Pole kwa safari na hongera, tayari umetia timu jiji la raha Tanga hapa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tanga Kunani. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kupigania alama tatu za Jumamosi tarehe 9 dhidi ya Coastal Union. Safari imekuwa nzuri, tumetoka Morogoro majira ya mchana saa 9 na namshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha salama Tanga. Tuko hapa kwa ajili ya kazi moja tu ya kupigania alama tatu dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union.
Semaji, kabla ya safari tumeona kikosi kilifanya mazoezi kwanza kabla ya kuanza safari. Tuambie mikakati sasa kuelekea katika mchezo huo, ikiwa tayari mmefanya mazoezi pengine ya kuweka mwili sawa.
Chajangu. Ya asubuhi tumefanya mazoezi ya recovery pale Morogoro na baadaye mchana ndo ikawa safari ya kuja huku. Manake ni kwamba siku ya leo Alhamis tayari program ya mazoezi imeshafanyika na imeshakamilika. Kwa sasa vijana wanapumzika. Kesho insha Allah tutaamkia tena mazoezini na baada hapo itakuwa ni tayari kuwakabili wagosi.
Mipango ikoje semaji? Na tukiwatizama Coastal Union tunaona wako katika zile nafasi nao za nne za juu pale, kwa maana wako nafasi ya nne. Bila shaka watakuwa wamejipanga sawa sawa kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo huo.
Ya ni moja kati ya mechi ngumu sana tunakwenda kucheza. Tunafahamu ubora wa Coast kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa na timu bora sana, timu imara sana. Mwanzoni mwa ligi walianza kwa kusuasua, lakini hivi sasa wameshajipata, wanafanya vizuri. Tumewaangalia mechi zao kadhaa ambazo wanacheza mpira mzuri, mpira mkubwa na wanapata matokeo ya kuwafurahisha. Hii tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Coastal Union. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba mnyama tayari ameshajeruhiwa na hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuona tunapoteza mchezo wa pili mtawali ama kupata sare. Hii maana yake ni kwamba tutaingia kwa nguvu kubwa, tutaingia na tahadhari kubwa, tutaingia na heshima kubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuvuna alama tatu mbele ya Coastal. Tunafahamu ni mchezo mgumu, ni nyumbani kwa Coast, lakini yote kwa yote sisi Simba Sports Club tumejidhatiti, tumejiandaa kufanya vizuri na kuondoka na alama tatu.
Bila shaka baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, wachezaji na benchi la ufundi hamkuwa sawa sawa, na pamoja kwa viongozi na ninyi. Sasa hivi hali ya kikosi ikoje, morali kwa upande wa wachezaji?
Yaani hatuko sawasawa kwa maana
Lazima ushiriki, si umepoteza alama tatu.
yani tulichanganyikiwa au
Kila mtu anawaza yani alama tatu waje, waje.
Kila mmoja imekuwaje tumepoteza mchezo huu?
ya ukifungwa ukipata matokeo mabaya lazima upate muda wa kujitafakari, lazima upate muda wa kujitathmini. Na sisi baada ya kupoteza dhidi ya Tanzania Prison tukapata muda wa kujitafakari na kugundua wapi makosa yamefanyika, na immediately, kwa sababu tupo katikati ya mapambano, hakuna muda mwingi wa kuanza kujilalamisha lalamisha. Muda uliopo ni kufanya tathmini ya haraka na kunyanyuka kwa haraka na kuendelea na mapambano. Ndicho kitu ambacho tumekifanya. Baada ya kufungwa pale pale tukakaa tukaangalia wapi tumekosea, tukabaini makosa 1 2 3, hapo hapo tukaamka na kuanza mipango dhidi ya Coastal Union. Kwa mpaka tunakuja hapa Tanga, tunakanyaga ardhi ya Tanga, tayari tumeshafanyia kazi mapungufu yote yaliyotokea katika mchezo na mengine benchi la ufundi wanaendelea kuwafanyia kazi. Kufika Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi wa 3 tutakuwa tumeshakamilika idara zote na tuko tayari kwenda kupambana na Coastal Union.
Semaji, kiini
Msemaji, vipi hali ya beki la Afcon, namzungumzia Inonga, kwa sababu mchezo uliokwisha hakumaliza mchezo kwenye dakika 90.
Inonga.
Inonga Baka ameumia na Tanga huku hatujaja naye. Hii maana yake ni kwamba anakwenda sasa kufanyiwa vipimo zaidi ili ibainike nini kimemletea shida, na baada hapo aanze kupatiwa matibabu. Inonga anaondoka kutokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi.
Semaji, kwenye mchezo ule kiini ilikuwa ni makosa yenu nyinyi wenyewe, na Benchika alikuwepo katika benchi la ufundi. Hivi sasa mnakuja hapa, amekwenda nyumbani kwa ajili ya kozi ile maalum. Unawatoa hofu wana Simba kwamba alichokiona Benchika amekiacha katika benchi la ufundi ambalo linamsaidia kwa hivi sasa na mtakifanyia kazi ili kupata matokeo.
Baada ya mchezo, Mwalimu Benchika alikaa na wachezaji akaainisha makosa yote ambayo yamefanyika katika mchezo ule, Akawaambia wapi ambapo kulikuwa na mapungufu katika mchezo ule, na akakaa na benchi lake la ufundi akawaambia wapi kulikuwa kuna shida katika mchezo ule, na baada hapo akatengeneza plan ya kwamba mchezo unaokuja tunapaswa kufanya kitu gani. Kwa hiyo kuondoka kwa mwalimu Benchikha kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya refresher course haitokuwa na athari yoyote kwa Simba katika mchezo wetu wa tarehe 9 na tarehe 12 dhidi ya Singida Fountain Gate, kwa sababu aliyowaacha huku nyuma wana uwezo mkubwa wa kuisimamia timu na kufanya vizuri. Tunaye Bwana Farid ambaye ni mtaalam mkubwa mno wa mpira wa miguu. Unaona mafanikio ya Benchikha, nyuma yake huwa yuko Farid. Kwa hiyo hakuna mashaka hata kidogo. Farid anaweza, si unamfahamu Farid? Mtu mzima fulani hivi. Sasa ile ndiyo akili ya mwalimu Benchikha. Kwa hiyo kuondoka kwa mwalimu Benchikha hakuna mashaka Farid atafanya kazi yake ipasavyo hapa. Lakini tunaye Veron Suleiman Matola ambaye anaifahamu vizuri ligi, anaifahamu vizuri Simba Sports. Kwa hiyo ni watoe mashaka wana Simba, hakuto kuwa na pengo la Benchikha kwa sababu ameshafundisha timu kwa muda mrefu, takriban miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo hata wachezaji wanafahamu falsafa za mwalimu, wanafahamu mwalimu anataka nini, wanafahamu mwalimu anapenda kitu gani, mwalimu anataka soka la aina gani. Kwa hiyo ndani ya miezi yote hiyo minne ambayo amewafundisha wachezaji hawawezi kusahau kwa muda wa siku mbili, siku tatu. Maana yake ni nini? Wanaingia uwanjani wakiwa na maelekezo ya mwalimu Benchikha, lakini wanaingia uwanjani wakiwa wana muongozo wa Farid pamoja na Selemani Matola.
Kwa semaji, unakiri kwamba hakuna ugumu wowote wa kucheza bila kocha mkuu?
Hakuna ugumu wowote. Yes, kwa sababu wachezaji wamesha kuiva. Nakumbuka hii ni Simba Sports Club. Yaani unataka kuniambia Ngoma ndani ya siku mbili hizi atakuwa ameshasahau maelekezo yote ya Benchikha? Jamani, kweli unataka kuniambia Muzamir Yassin amesahau kila kitu kuhusiana na Benchikha? Mwamba Chama, yani atakuwa ameshasahau kila, mfano kama Chama anaweza akacheza bila hata kufundishwa. Yeah.
Chama.
Yes.
Sababu gani kawa kocha eh?
Mwanafunzi anafaulu vipi semaji bila mwalimu?
Chama ameumbwa kucheza mpira, sijui mmenielewa. Yaani miongoni mwa kazi ambazo alipewa Chama, ukiachilia mbali kuishi, lakini kazi yake nyingine ni kucheza mpira. Sijui umenielewa eh? Sasa mtu kama Chama eti unakuwa na mashaka kwamba atashindwa kuperform kwa sababu mwalimu mkuu hayupo, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ni watoe shaka wana Simba wa Tanga, ni watoe shaka wana Simba kwa ujumla. Simba itaperform kwa ubora ule ule hata kama mwalimu Benchikha hatakuwepo, kwa sababu tayari wachezaji wanaelewa falsafa za mwalimu, wanaelewa maelekezo ya mwalimu, wanaelewa mahitaji ya mwalimu, na tayari tuna wachezaji machua ambao wana uwezo wa kufanya chochote katika wakati wowote. Kwa hiyo mechi ya tarehe 9, yani kutakuwa hakuna tatizo lolote wala pengo lolote. Yani Benchikha atakuwa yuko nyumbani kwao Algeria kimwili, lakini kifalsafa atakuwa pale uwanjani.
Mashabiki walionekana kuumizwa na ile hali na wakasema kwamba kuna vitu tunavitaka vibadilike. Ni ulizisikia zile kauli, na kama ulizisikia semaji, bila shaka mmezungumza na wachezaji, labda kuna salamu zozote ambazo wachezaji wamekupatia uwape mashabiki?
Uniambie labda vitu gani wametaka vibadilike.
Forward walilalamikia sana, golikipa walilalamika sana.
Wengine wakisema Simba trip shamba trip gereji, yaani leo tuna furaha kesho tuna furaha. Yaani wanataka furaha ya mwendelezo kiufupi.
Furaha ya kudumu.
Yes.
Furaha ya kudumu kwenye mpira wa miguu.
Kwenye Simba yao.
Kwenye Simba yao. Kwanza shabiki anaipenda timu ya mpira kwa sababu anataka furaha. Kwa hiyo kupata furaha ni katika haki zake za msingi kwenye mpira wa miguu. Na sisi tunawahakikishia kwamba tunafanya kila linalowezekana ili kuwapa furaha. Lakini wakati mwingine inakuja kinyume chake, kwa maana ya vice versa. Inatokea timu, mbona unatingisha tingisha taa?
Nitaonekana upande mweusi, upande
Wakati semaji anang'aa.
Na hilo jambo litawaumiza watu wengi.
weka taa nionekane sawa sawa.
Na unatafuta mwenyeji pia hapa au unaye tayari?
Tuzungumze mambo ya boli kwanza.
Mambo yako hayo.
Naam.
Ngoja tujibu, hajatujibu kwanza.
Sijamalizia.
Furaha.
Ngoja tujibu.
Watu wanataka furaha, haki zao.
Mwandishi una mashabiki wanataka furaha na sisi ndio wenye jukumu la kuwapa furaha, kwa maana ya kuandaa mazingira yote chanya ili wapate furaha. Lakini inatokea katika mechi moja moja mambo yanakuwa tofauti. Tumecheza takriban michezo 6 ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Azam, dhidi ya nani Geita Gold. Mechi zote hizo tumepata ushindi. Dhidi ya Tabora zote tumepata ushindi. Kwa bahati mbaya tukaja kupoteza dhidi ya Tanzania Prison. Kupoteza dhidi ya Tanzania Prison wa Makonde nasema tusihamanike.
Ukimaanisha
Yaani kusitutoe maana.
Tutoke mchezoni.
Kufungwa kwenye mpira wa miguu, of course hatukatai kwamba kuna uma na kila mtu anaumia kwa hayo matokeo mabaya, lakini tusihamanike, tusianze kwa sababu ukisema mshambuliaji hafai sasa hivi unatoa wapi mshambuliaji mwingine? Hakuna dirisha la usajili. Ni kwamba waliokuwepo tuwaunge mkono, tuwasupport tunavyoweza, afanye kazi yake, kwa sababu hawa wachezaji wanahitaji nguvu yetu sisi mashabiki. Wewe mbona unacheka sana?
ile imetrend sana ndio maana nacheka.
Alafu
Umepiga tena hiyo.
Semaji haikutoe mchezoni kwa
kuna nantingisha. Kwa hiyo jambo la umuhimu kwenye kipindi kama hiki cha kupoteza mechi moja, na huwezi kukiita kipindi kigumu, ni mechi moja tu umepoteza, unaangalia mechi inayokuja unafanyaje vizuri. Kwenye nyakati kama hizi ambapo timu inapoteza, mashabiki ndio mnapaswa kusimama zaidi na timu kuliko kunyosheana vidole, kwa sababu kutafuta mchawi hakujawahi kuwa na suluhu. Tunasimama na timu yetu, tunaangalia wapi tumekosea, tunaganga yajayo. Madhaifu yote ambayo yanaonekana kwenye mchezo, mtu ya kwanza kuyaona ni mwalimu. Kama sisi tumeona tuna shida kwenye eneo la ushambuliaji, yani kwa jicho la kishabiki tumeona kuna shida kwenye eneo la ushambuliaji, basi mwalimu ameona mara 100 kwamba kuna shida katika eneo hilo. Kama tumeona kuna shida kwenye eneo la goalkeeping sisi mashabiki, basi mwalimu ameona mara 1000 kuna shida katika eneo hilo. Baada ya mwalimu kuona ni nini, mwalimu baada ya kuona anakwenda kufanyia kazi yale mapungufu, na tunategemea nini? Kuona mabadiliko chanya katika mchezo unaokuja. Kwa mimi niwaambie ndugu zangu wana Simba, jana tumeumia vibaya mno. Mimi mwenyewe jana nilikuwa katika hali mbaya vibaya vibaya.
Ulilia
Ulilia
Kulia sikulia,
semaji, picha yako imetrend mno. Ulikuwa unafanya nini pale? Mbona kama ulikuwa unafuta futa macho?
nimesikitika.
Ile ulivyokuwa unafuta macho hivi picha yako imetrend ile.
umesikitika machozi yale.
Ile ni jasho.
Chozi semaji.
Ah, ulikuwa unafuta jasho. Sio kilio kile.
Mechi ilikuwa ngumu ile.
Jasho linafuta hivi semaji.
Kila mtu ana staili yake ya kufuta jasho. Unaelewa bana? Lakini hata nikiamua kulia nina shida gani?
Semaji
Naililia Simba yangu. Niache nilie, nailia Simba yangu. Unajua ngoma yetu moja hiyo.
kwa kuna muda wa kulia.
Sina muda wa kulia. Kwa hiyo yote kwa yote, ndugu zanguni mashabiki wa Simba, tunafahamu tumeumia na haya ni maumivu yetu sote. Asitokee mtu akajimilikisha maumivu kwamba nimeumia mimi peke yangu. Wote tumeumizwa na matokeo haya, yote tumekerwa na matokeo haya, lakini tunafanyaje baada ya kuumizwa? Tunanyanyuka, tunasonga mbele. Mbaya zaidi, kuna mechi baada ya mechi. Yaani tumemalizana na Prison tarehe 6, tarehe 9 tuna mechi na Coastal Union. Ukitumia muda mwingi kutafuta mchawi, maana yake unapoteza muda wa kufanya maandalizi. Na mechi ya Tanga ni ngumu vibaya mno.
yupo Ibrahim Ajibu.
Coast sio wa kawaida,
Posti wagumu.
Kuna wachezaji huku semaji, kama vile unavyokuwaga unawataja wachezaji huku nako balaa zito.
wana hatari vibaya vibaya. Lazima tushikamane kama wana Simba, lazima tusimame imara. Tukifanya maskhara wana Simba, tunapoteza mechi mbili mtawalia. Sasa hapo ndio tutashikana mashati zaidi. Sasa ni vema tukaziba ufa, tusubiri kujenga ukuta.
Kujenga ukuta.
Na kuziba ufa Ni kuamka hivi sasa na kupambana kuhakikisha kwamba Coast anakufa Mkwakwani.
Semaji, moja ya anasa zilizopo Tanga wanalisifia sana ili jiji la mapenzi. Huenda kwa siku hizi ambazo mpo Tanga wakasahau kuhusiana na mapenzi, wakawa wanaizungumzia Simba mpaka mnaondoka.
Hilo swali gumu sana.
Mapenzi.
Hilo gumu sana. Hilo gumu.
Waache kuzungumzia mahaba, izungumzie Simba. Sasa wewe ndo mwenye kazi hiyo.
Kitu gani?
Yaani kwamba utachafua
Si ndio hicho
Wasahaulishi
mtaani
alichomaanisha eh? Yaani kwamba watu waache kabisa kwamba wao tuko Tanga, sijui mapenzi alipozaliwa,
mapenzi.
watu wajue Tanga, wajue Simba imekuja.
tuko Tanga, Simba ipo. Yaani hivyo ndo alivyomaanisha.
Na wewe Simba mkali huwezi kazi.
Bana basi hilo swali nijibu.
Yaani ni hivi kwamba Tanga si inasifika kwa mahaba. Sasa ambia Simba imeshaingia hapa, semaji anaweza kuzima kwamba hilo jiji la mahaba iwe Simba iko hapa izungumziwe Simba.
Swala la mapenzi.
Alipozaliwa Tanga.
Mapenzi kwa Tanga.
Mratibu wa timu amekataa hilo swali.
Semaji umejivunja tu hapa.
Si
Lakini angekuwa hayupo ungejimwaga, tunaamini. Ungeshuka.
Semaji sawa. Wanakwambia unawasifia sana wachezaji. Mwisho wa siku inakuja kuonekana tofauti na vile ambavyo wewe unatoa sifa hizo. Kwa hiyo huenda ataenda kukulilia kwenye mizimu wa kuyeyushe.
ndio maana anasema tena tusihamanike. Ni hawa hawa wachezaji ndio waliotupa ushindi wa bao 6 dhidi ya Jwaneng. Na ndo hawa hawa wachezaji siku mbaya kazini tumepoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Kwa lazima tukubali kuna siku mambo hayaendi sawa sawa. Sasa siku mambo yasipoenda sawa sawa, ni lazima tusimame tena imara sisi kama Simba tuisimamie timu yetu.
Uogope kuyeyushwa.
Hakuna wewe.
Haipo hiyo.
Malizia basi na Semaji malizia.
Tukapumzike.
Malizia.
Umetoka mbali mnajua.
Semaji piga basi ya mwisho.
Watu wana enjoy ile semaji.
Malizia basi semaji.
Ile wana enjoy sana.
Tunaenjoy tu sisi tukalale. Pia sisi tumechoka. Semaji ipige.
Si unayo? Nenda kai play.
Hapa live.
Tusikilize tena.
Semaji live hapa bana. Kidogo tu.
Ridhisha mashabiki zako.
Shabiki yangu hapa nani?
Mimi.
Si unaona?
Mimi pia
Wote tunakukubali.
Wote mashabiki zako.